Mtazamaji wa Msasa Online, zoezi la uokoaji lakini pia kuweka mambo sawa kama ambavyo unaona sasa hivi kijiko kinashuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinakuja kufanya zoezi la uokoaji hapa. Kwa hiyo basi mtazamaji, tuendelee kuwa nasi ili tuweze kupata taarifa zaidi kuona nini kinachofanyika. Kwa hiyo kijiko sasa hivi kinashuka kwa ajili ya kufanya kazi. Tafadhali kuwa nasi, tutaendelea kukupa updates zaidi. Bwana, habari yako bwana?
Salamu ya kiongozi.
Kwa majina unaitwa nani?
Sinaitwa Richard Matias.
Bwana Matias, wewe umeshuhudia wakati tukio hili linatokea?
Kwa kweli nimekuja kukuta mwishoni kwa harakati za uokoaji hapa nakuta wadada wale wamepakiliwa kwenye nani wanaondoka mochwari wakati wale washafariki. Ila huku chini bado kuna watu wengine ambao tunahisi bado wapo. Na tupoangalia tumekuta baadhi ya sehemu kuna chips ambazo tunazikuta ziko pale chips na ile mazingira ya chips Pataka kuna mtu kama muda huo saa 9 atakuwa tayari dada ameingia na kula zake chips, inasemekana kwa huko juu. Kwa hiyo tuna wasiwasi pale chini bado kutokuwa na mtu.
Kwa hiyo chips mmezikuta, pengine labda kuna mtu alikuwa anakula na zikawa zimejitenga na yeye amefukiwa, si ndio?
Yes, tuna hiyo kitu ambayo tumehofu kwa sababu ile dada mpaka anasema anapigwa simu haipatikaniki simu yake. Maana yake bado hata yuko pale chini. Ndio katikati za kufukua pale umetuambia kwa sababu kijiko kinaingia sasa hivi kinaweza kuja kusaidia kidogo, baada hapo tutajua nafanya. Na kuna upande wa pili huku mwishoni kuna jamaa alikuwa anapiga plaster. Kwa ile ibobinuka ile gorofa binuka iteleza kaangusha vitu vyake na andaisa akawa amebana kwa kule chini. Ndio tuna wasiwasi kwamba kuna watu wengine wako chini kwa sababu mama Ntide akometa chakula hapa hata sahani 24 ndio hapo nilipokea kaambia hata sahani 24 za chakula. Katika sahani 24 zote za chakula, sahani 8 zimelipwa. Sawa, 8 24 ukitoa 8 inabaki ngapi? 10 na ngapi? 10. Ndizo ambazo ana wasiwasi kwamba wale watu inawezekana wengine wamefikiwa na kifusi. Na ndio hivyo tunakaza kuendelea za uokoaji zinaendelea bosi.
Bwana, wewe umeshuhudia kule, ukiangalia situation unadhani shida ni nini hasa wewe kwa mtazamo wako ambaye umeshuhudia na umekuwa ukihusika pia katika uokoaji, katika kusaidia watu?
Safi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mjenzi na ni professional mzuri wa ujenzi. Hii lesho tumie kutengeneza ujenzi hapa ni kitu ambacho hajakaa vizuri. Engineer hajatenda kitu ambacho kimekaa sahihi kabisa kwenye lesho kwanza. Kwa sababu jengo kifusi kwa ni kingi na baada ya kunyesha mvua, kumbuka hiyo ardhi lazima itanue kidogo ipumue. Sasa ipumua matundu sawa ameweka kwenda, lakini sasa mchakato uliokuja hapa lesho tumika sio. Tuanza kwenye bezi na hata hizi nguzo za kwenda huko juu. Nguzo zilizowekwa yani inondo ameotesha ni tofauti kabisa kiufundi, haitakiwi. Ameotesha vitu ambavyo vinaenda tofauti kabisa. Hakuna mtu anaweza akaweka vitu kama hivyo ajabu. Unaona kama mazingira yale pale. Na sio unaniangalia vizuri. Unaona mazingira yale pale. Kwa zile nondo. Wewe tumia lesho kama ile pale. Lesho ni tatizo. Umeelewa bosi? Ndio hivyo kiongozi.
Jioni ya leo kuanzia majira ya alasiri pale saa 9 na uokoaji umeendelea mpaka muda huu. Zoezi linaendelea kuona namna gani itafanyika kuokoa watu wanne, lakini kumbuka tu kwa mjibu wa mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema mpaka sasa hivi miili ambayo imetolewa hapa ikiwa imekwisha kupoteza maisha ni minne, lakini pia majeruhi 17. Tafadhali endelea kuwa nasi kuendelea kupata update zaidi kutoka katika eneo hili. Hii ni Msasa Online.